Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yo yo, eh bwana, mambo vipi? Jan Jaro Ngarenaro Republic, au sio bana eh?
Yes, sasa moja ya good news kutokea kwa star wa Bongo Flava ambaye anaendelea kufanya poa kwa sasa kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, Dogo Janja. Taarifa ni kwamba tunafahamu alikuwa anatua sehemu mbalimbali, lakini by the way amezunguka kote, lakini hajapasahau nyumbani alipotokea Ngarenaro. Sasa star wa Bongo Flava Dogo Janja amerudi kwenye mtaa uliomlea kabla hajatoka kisanii Ngarenaro mkoani Arusha na kutoa misaada kwa familia 40 zenye wajane, walemavu, wazee pamoja na watoto. Baada ya kukamilisha alichokwenda kukifanya Dogo Janja ametumia Instagram yake kuandika yafuatayo. Naomba nikunukulie of course maneno ambayo aliyokuwa ameyafunguka Dogo Janja baada ya kwenda Ngarenaro. Na naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe umeufanyia nini mtaa ambao umekulea? Nafahamu wengi sana tumetoka mitaa tofauti tofauti of course, na mitaa bado inatudai, maana mitaa imetulea. Tunafahamu wazazi wetu wametulea, lakini mitaa nayo imetulea. So mtaa wako bado wewe umekulea, mtaa unakudai, wewe umeupa nini? Yes, sasa Dogo Janja ameweza kufunguka haya kupitia peji yake ya Instagram na kusema, rudisha kwa mtaa, jamii ilionelea Ngarenaro. Nilipata bahati ya kutembelea mtaa wangu niliozaliwa nikiwa na timu yangu kubwa ikiongozwa na DJ Hasu, akamtagi DJ Hasu. Tuliweza kusaidia mahitaji muhimu kwa jumla familia 40 zisizojiweza, walemavu, wajane, wazee pamoja na watoto. Licha ya hiyo, nimeweza kusikiliza wengine ambao hawakuwa na uhitaji wa vyakula, bali wao wamekumbwa na maradhi makubwa sana. Nimeahidi nitashirikiana nao na kusaidiana nao kiafya zao zirejee vizuri insha Allah, warudi kwenye majukumu yao ya kikazi na kuendelea kulijenga taifa. Sasa hayo ni maneno ya Dogo Janja kupitia kurasa wake wa Instagram kama nilivyokusomea hapo. Ameweza kufunguka mengi kabisa ya moyoni baada ya kutua Ngarenaro kufanya mambo yake, lakini bila kusahau akaenda katika mtaa uliomlea kabisa, kijijini kabisa kule nyumbani. So kurabati tu kila siku mjini, yeye akaenda kijijini kabisa, na by the way tunaona alichokifanya mpaka time hii ameweza kurudisha fadhila, kwani ni amekuwa mstaa mkubwa, amekuwa msanii mkubwa kutokea Tanzania, na wengi sana tumeona kazi zake alizofanya, project zake alizofanya mpaka kufikia hatua hiyo ambayo leo hii tunaona kweli Dogo Janja amefanya kitu poa sana. Thank you sana kwa kuwa nami na kukumbusha kama huja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Lengo la kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pamoja na update zote muhimu ambazo zina trend na kumake headline. Thank you sana kwa time yako. Bye bye, tukutane tena baadaye.